Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamtukuza Jehova mfalme mkuu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu, kwa jinsi ambavyo anatutetea na kutupigania. Nikupongeze mwenzangu uliyepata neema ya kufadhiliwa na Kristo. Karibu katika nuru yetu ya siku, na neno letu linalotuongoza linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17, nitasoma mistari miwili ya mwanzo. Neno la Mungu linasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakakokuwa amechoka na mkono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watamkimbia. Haya. Naomba nirudie tena. Zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watamkimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni mistari migumu lakini yenye ufunuo mkubwa. Ay. Hebu angalia huyu Ahithofeli akimwambia Absalomu amwache achague watu 12,000, sio 12 tu, 12,000, sio moja mpaka 12, 12,000. Hao watu wanamtafuta mtu. Asema nami nitaondoka na kumfuatia Daudi. Ni watu 12,000 ambao wanaondoka kumfuatia Daudi. Ni watu 12,000 ambao wameondoka wanafuatia hiyo kazi yako, biashara yako, nafasi yako, ndoa yako, uzao wako, maisha yako. Hao walioinuliwa anasema nijichagulie. Kwa hiyo hao wanaofanya vita na wewe wamechaguliwa na kuzimu, wamechaguliwa na shetani, wamechaguliwa, si kwamba wameinuka tu, ni shetani amewaleta, amewainua, amewaleta kwenye maisha yako kwa namna ya kufanya vita pamoja na wewe. Lakini angalia kinachoendelea. Anasema watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia. Kwa kazi ya hawa ambao wanainuliwa ni kwa ajili ya kushambulia. Ni kwa ajili ya kushambulia kazi yako, ni kwa ajili ya kushambulia watoto wako, ni kwa ajili ya kushambulia imani yako, ni kwa ajili ya kushambulia ndoa yako, kwa ajili ya kushambulia uchumi wako, ni kwa lengo la kushambulia huo utumishi wako, kipawa chako. Wana lengo la kukushambulia. Na wanasubiri wakati gani? Anasema nami nitamfuatia Daudi, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Kuna wakati tunapita kwenye mazingira magumu, mpendwa mtu wa Mungu. Hapo ndipo wakati mwingine huwa natokwa mpaka na machozi. Ninapofika katika hali ya kusikia kuchoka rohoni, namwambia Mungu, niinulie mtu hata wa kuniinua mbele zako, wa kulitaja jina langu kwako, kwa sababu katika mazingira ya namna hii ndipo mashambulizi yanapoinuka, ndipo mauti huwa zinapita, ndipo uharibifu huwa unapita. Hapa wanajua kuna wakati unachoka, mtu wa Mungu, kuna wakati unachoka. Baba, rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza, wakati ambapo una nguvu, wakati ambapo unasikia una amani, sikiliza, hakikisha unapambana kuomba maombi, unawekeza maombi ili utakapofika mahali ya uwezi, yale maombi yasimame kukusaidia, yale maombi yasimame kukutetea. Kwa sababu kumbuka, Kornelio aliambiwa sadaka zako na maombi yako yamefika mbele na kuwa ukumbusho. Yale maombi yabaki kuwa ukumbusho mbele za Bwana kwamba msaidie, mtetee, mpiganie. Wewe usije ukakaa wakati mwingine unapoona mambo yamekaa sawa ukatulia, na pale tunapoona amani ndipo uharibifu unapofanyika. Kuna wakati ambapo tunachoka, tunashindwa kuomba. Kuna wakati ambapo tunachoka, yani tunakosa nguvu, tunakuwa hatuna ujasiri wowote. Hapo ndipo adui anatafuta kutushambulia. Ndipo ndio maana anasema atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu. Mikono inakuwa dhaifu.
Hauwezi, unasikia kulegea, unasikia kukata tamaa, mashambulizi yanapozidi, unasikia kunyong'onyea, unasikia kuishiwa nguvu, unachoka kabisa, unachoka kabisa, unachoka. Yaani unajiona kabisa, yani wewe hauwezi, unakata tamaa. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Luka, anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote watu tusikate tamaa. Kwa nini? Pale tunapokata tamaa, pale ambapo tunasikia kuishiwa nguvu, mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho yanapozidi, ndipo wale wanaokuwa wameinuliwa na kuzimu kutushambulia, ndipo wananyanyuka kutuua, ndipo wananyanyua kutupiga, ndipo madhara yanatokea kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye biashara. Shambulio linaweza likainuka kubwa kwenye ndoa, kumbe limelenga watoto wako. Wewe utakapokuwa dhaifu, huku utakapochoka ukashindwa kuomba, ina maana hutaombea watoto wako. Kuzimu inapita inaenda kupiga watoto wako. Kuzimu inapiga inaenda kuharibu elimu zao. Wakati mwingine shambulio naliona kubwa kwenye ndoa yako, kumbe kuzimu inachokitafuta nini? Inatafuta kuua huduma yako hiyo uliyoibeba. Kwa sababu unapokosa amani, unapokosa utulivu, siwezi kusimama kuomba, siwezi kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu kueleza habari, kusimama mbele za watu kueleza habari za Mungu. Kwa sababu gani? Kuzimu itatafuta upenyo mahali gani itumie kama fimbo pa kunichelewesha. Wakati mwingine mavita mengine yanainuka kwenye maisha yetu si kwa sababu tu ni yana lazima, ni mengine yapo kwa ajili ya kutuchelewesha, yanaletwa kwa ajili ya kutuchelewesha, kwa sababu wametafuta kwa kila aina ya style, wameona hawatuwezi, mashambulizi sasa yanaanza ili tubaki kwenye hiyo vita, tubaki kuangalia hiyo vita. Nataka nikwambie mpendo wangu, hakikisha unajiombea. Ndio maana hata kwa sala Baba yetu aliye mbinguni ametuambia tuombe asitutie majaribuni. Kuna majaribu ambayo yanakuja ambayo sio ya Mungu. Yale yanapokuja ambayo sio ya Mungu, tumwambie Mungu asitutie huko. Angalia hapa wanatafuta kumshambulia Daudi, anasema atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watamkimbia. Anaachilia hofu. Kuna hofu inakuja, yani unakuwa una hofu, unaona una hofu ya kufukuzwa kazi, una hofu ya kuachika kwenye ndoa, una hofu ya watoto wako kushindwa kwa masomo, yani unaona hofu kila mahali, hofu, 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 yani unasikia kuchanganyikiwa. Sikia mtu wa Mungu, hakikisha unaomba maombi ya kukusaidia. Hakikisha unapambana, hakikisha unapambana sana. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie. Walioinuliwa hao, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Hao kwenye ulimwengu wa roho walioinuliwa, walioinuliwa kwa ajili ya kufanya vita na mimi, wao walioinuliwa. Huenda kuna vitu ambavyo vimeingia kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo vimeingia kwa watoto, watoto wamebadilika, wamekuwa na tabia za ajabu. Mwambie Mungu, ninapambana na hao ambao wameinuliwa na kutakasia Bwana hiyo vita. Malaika zako wainuke wafanye vita, malaika zako wainuke wakashambulia, waharibu kila roho zilizoinuliwa, kila roho zilizotumwa, hao waliofadhiliwa na kuzimu. Mwambie Bwana, pigana nao wanaopigana na mimi. Mwambie Bwana, hao walioinuliwa, hao waliochaguliwa kufanya vita na mimi, wanafanya vita na mimi wapi? Wewe ndio unayejua ni wapi pana vita. Huenda wameinuliwa kufanya vita na wewe kwenye uchumi. Pale utakapochoka, watakapochoka ndipo watakapokushambulia. Kuna watu tulikuwa nao wametukimbia, si kwa sababu yao. Na pale tulipotiwa sisi hofu, walipoona mashambulizi, walipoona vitu haviendi, wakatukimbia, wakatukimbia, wakaondoka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, simama tena, mwambie Bwana, niinue, nitoe hapa, nipiganie dhidi ya hayo mashambulizi, hao walioinuliwa. Bwana ukafanye vita, Mungu ukanisaidie, Baba ukanitetee, ukanipiganie kinyume na hao walioinuliwa kufanya vita na mimi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kataa hiyo roho ya hofu ambayo wanakutia. Mwambie nakataa roho ya hofu, nakataa roho ya hofu. Anasema na watu wote waliokuwa pamoja naye watamkimbia. Mwambie Bwana, nisaidie, nipe watu wa kunisaidia, nipe watu wa kunitetea, watie nguvu wale ambao umewaleta kwenye maisha yangu kunisaidia, wasinikimbie, wasikimbie, wawe pamoja na mimi mpaka mwisho, wawe pamoja na mimi mpaka mwisho. Haleluya. Basi tuende mbele za Bwana, tuende mbele za Bwana. Omba sawa sana huo mstari, mwambie Roho Mtakatifu atutegenyeze, mwambie Roho wa Bwana atutie nguvu. Hao walioinuliwa na kuzimu kufanya vita na sisi, Roho wa Bwana atutetee, Roho wa Bwana atutetee, Roho wa Bwana atutetee. Mwambie Roho wa Bwana nitetee, nitetee kwa akili zangu sitaweza. Niinulie Baba, niinulie watu wa kuomba pamoja na mimi. Mwambie Baba, niinulie watu watakaonisaidia kazini, ofisini, kwenye shamba, kwenye kilimo, watakaonisaidia ili wale walioinuliwa wasiweze kunishinda. Haleluya. Twende mbele za Bwana.
Handarabakoria mandoribosaya. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwaminifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, wewe uliye mtakatifu, uliye Mungu mkuu, ninakubariki, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako takatifu e Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Wewe ni Mungu tupendaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe utukuzwe mfalme wa wafalme, uinuliwe utukuzwe mtakatifu Bwana. Baba, ninakubariki na kukutukuza, ninakuhimidi na kusifu mfalme. Wewe ni nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Limetukuka jina lako takatifu, maana ni jina pekee litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Mungu mtakatifu, tunakubariki. Asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema, kwa jinsi ambavyo unatupigania na kututetea, kwa namna ambavyo Baba unatushindia vita na mabaya na hatari zote, kwa namna ambavyo Mungu umekuwa ngao na kigao katikati ya maisha yetu. Wewe ni Baba mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Baba mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Baba mwaminifu, mlinzi wetu, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika Baba wewe ni mlinzi wa Israeli. Hakika Baba wewe ni mlinzi wa Israeli. Hakika Baba wewe ni mlinzi wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mfalme. Umetukuka jemedari, umetukuka. Umetukuka Emanueli, umetukuka. Nani kama wewe mfalme amani? Nani kama wewe mtakatifu? Nani kama wewe kimbilio letu? Nani kama wewe msaada wa karibu? Baba, nani kama wewe? Wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako uzima wetu, wewe peke yako ushindi wetu, wewe peke yako mfalme. Baba, ninakuazimisha, Baba, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo, usiyeacha miguu yetu kusogezwa. Uhimidiwe Bwana usiyetutoa kuwa mawindo. Baba, nafsi zetu zimeokoka kama ndege na mitego yote imeteguka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa rehema zako kuu, asante kwa fadhili zako mtakatifu, asante kwa huruma zako Roho Bwana. Asante Mungu tusaidiae, wewe unayetupigania, unayetushindia. Baba, ninakushukuru maana wewe peke yako ni Mungu mwaminifu, wewe ambao unatuwazia mawazo yaliyo mema, wewe ambaye ni uzima wetu na msaada wetu wa karibu, mwanga wa njia zetu ni wewe, kimbilio letu na maficho yetu ni wewe, tumaini letu e Bwana ni wewe. Ni wewe peke yako Kristo, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Mtakatifu, ni wewe peke yako Emanueli. Baba, ninakushukuru, ninakuazimisha Mtakatifu, ninakuazimisha Jemedari. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na kuja mbele zako Kristo, ende kuomba toba na rehema mahali popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako Baba, naomba unirehemu Baba, unisamehe Baba, unitakase. Ni kweli nimekutenda dhambi, nikastahili adhabu yako hapa duniani. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, unirehemu na kunisamehe, unitakase na kuniosha kwa hisopo ile ya damu yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba mkuu mwenye uweza, ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma zako, asante maana wewe ni Mungu tupendaye, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu mkuu, tunakutukuza jemedari, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu tuhurumiaye. Baba mtakatifu, mfalme, umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakisha na uso wako. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema ribobo shama kayaba rika mandara bakoria ribobosaya ribo shamandara bakoria. Baba, ni rehemu nilikojinajisi na kujichafua. Baba, takasa roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu Baba, nirehemu mtakatifu, nisamee Baba popote nilipojitenga na uso wako, chochote kinachonitenga na uso wako, ninakusihi kwa rehema zako Baba, unihurumie na kunisamehe. Ninatubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya roho yake, nafsi yake na mwili wake, mahali popote ambapo amefungulia mlango wa uharibifu, mahali popote ambapo amewaza mabaya, mahali popote ambapo ametenda Mabaya. Baba, nasi kwa rehema yako Mungu ukatuhurumie na kutusamehe. Baba, utuhurumie na kutusamehe. Kwa damu yako utusafishe, kwa damu yako utuhurumie, kwa damu yako utuoshe, kwa ile hisopu ya damu yako Baba wa rehema, Mfalme Mungu mtakatifu, Baba yetu, ninakusihi Kristo mfalme mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba wa rehema, utuhurumie. Natubu kwa ajili ya uzao wangu, watoto wangu na watu wote wa nyumbani mwangu. Natubu kwa ajili ya roho zao, natubu kwa ajili ya nafsi zao, natubu kwa ajili ya miili yao Baba, mawazo yao mabaya, fikra zao Baba, walivyofikiri vibaya. Mungu wa rehema, huko mashuleni waliko, Mungu hatujui nini walivyovifanya, yamkini wamekukufuru wewe. Ninakusihi kwa damu yako ya thamani, Baba wa rehema, samehe Bwana, samehe Mungu mtakatifu, tusamehe Roho Mtakatifu, tusamehe Roho Bwana, tusamehe Roho Mtakatifu, tutakase kwa damu yako ile ya thamani ya agano jipya iliyomwagika mara moja kwa ondoleo la dhambi. Baba, na siyo damu yako ipite Baba, ipite, ipite hiyo damu yako isafishe, ipite hiyo damu yako inisafishe, ipite hiyo damu yako inisafishe, ipite hiyo damu yako initakase, ipite hiyo damu yako inisafishe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova mfalme wa falme, Baba wa rehema mtakatifu, natubu kwa ajili ya baba huyu na mama yule, natubu kwa ajili ya yule vijana wa kike na wa kiume, natubu kwa ajili ya wale watoto e Bwana. Baba, naomba toba na rehema, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako Kristo, na ukasema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana. Baba, nakusihi Kristo mfalme amani, Baba, rejesha nyakati mpya kwetu, tufanye kuwa wapya mbele zako, maana umesema tugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye kuwa mpya ama nyakati zetu za kale. Baba, tugeuze kwako, tunageuka. Tugeuze kwako Kristo, tugeuze kwako Roho Bwana, tugeuze kwako Mungu mtakatifu, tugeuze kwako nasi tunageuka. Fanya upya nyakati zetu, fanya upya Baba fikra zetu, fanya upya maisha yetu, tufanye kwa upya Kristo. Riba shama katayama, riba shakatayama, riba shakatayama, rabako shakataya, ribabakorobosiki, repakayabakadabadaba, riamashama katayando, resa kataya mandara bobosa, rebobosi kirima kayada baba, rebobo shakatayama, ekayabadaba sikirima makoria, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu mwema, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, unayetuwazia mema Baba, unayetuwazia mema Kristo, unayetuwazia mema Mtakatifu, unayeyajua mawazo unayotuwazia sisi, ukasema ni ya amani wala si ya mabaya. Asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutukubali tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, na kuja mbele zako Baba, nasimama katika lango la siku, na iachilia damu ya mwana kondoo kwenye lango la asubuhi, nikasi rehema zako Roho Mtakatifu, wewe utufundishaye, utuongozaye, utuonyeshaye njia itakayoiendea, na jicho lako Baba likitutazama. Wewe ni Mungu utufundishaye tupate faida. Wewe ni Mungu e Bwana unayetufundisha, unayetushauri. Karibu uwe nasi katika lango hili katika jina la Yesu. Baba, wewe ndio tupae nguvu za kupata utajiri, hata tunapokwenda kwenye kazi zetu, hata tunapokwenda kwenye biashara, kwenye utumishi, kwenye masomo. Baba, wewe utufundishe au tushauri, tuonyeshe njia zako, tuongoze e Bwana, maana imeandikwa hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana, na ukasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, na si shauri lako tena siku ya leo, na si shauri lako kwenye lango hili, kwenye lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, na ikamata siku nzima na masaa yake, na ikomboa e Bwana. Ninaomba fadhili zako Kristo, neema yako Baba iwe pamoja na sisi, utuongoze na kutulinda, ukatuepushe na mabaya na hatari zote. Wewe uliye Mungu mwaminifu mfalme, Baba, nakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu, wewe ambaye ni nuru na mwanga, ninakusihi Bwana uwe nasi. Nalikamata lango la mchana, nalikamata lango la alasiri, la jioni na usiku, na achilia damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa karibia vitu vyote usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia hiyo damu katika malango ya siku. Baba, umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa ambayo Kuzimu imekusudia kupitisha uharibifu, Baba ukatutoe sisi na watoto wetu, ukatutoe na ndoa zetu na kazi zetu na maisha yetu. Baba, chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa, chochote kilichoinuliwa, chochote kilichopangwa kuachilia uharibifu katikati yetu, maana imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Baba, kila kilichopandwa usiku wa leo, chochote ambacho kimepandwa juu yetu, chochote ambacho kimeachiliwa, Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kung'oa kila mapando ya giza, na ng'oa kila urozi, uganga na ushirikina, na ng'oa chochote kilichopandwa juu ya jina, kilichopandwa juu ya majina yetu, kilichopandwa juu ya picha zetu, mahali popote wamepeleka picha zetu, wamepeleka kwenye makaburi, wamepeleka kila mahali, napeleka damu ya mwana kondoo, na komboa hatua zetu, na komboa picha zetu, na komboa sura zetu. Hiyo mauti iliyoachiliwa, hiyo roho zilizoachiliwa, hayo manuizo na matamko, chochote walichokitamka, na tengua mashauri ya giza, na batilisha urozi, ganga na ushirikina, manuizo yao na viapo vyao, Baba, na vitengua kwa jina la Yesu, na vitengua vyote kwa damu ya Yesu, nasimamisha agano jipya la damu ya mwana kondoo inayonena mema. Maana Yesu Kristo, kwa damu yako ulichinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, kwa kufanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, ili wamiliki juu ya nchi. Baba, umetupa kumiliki siku ya leo, wewe uliyetununua kwa damu yako, ukastahili kupokea baraka, ukastahili kupokea uweza, ukastahili kupokea mamlaka, ukastahili kupokea utukufu, ukastahili kupokea hekima, ukastahili kupokea maarifa, ukastahili kupokea kibali katika jina la Yesu, na baraka na utajiri, Baba, vyote ni vya kwako. Neema yako Kristo itufunike, maana imeandikwa, ile neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na yatufundisha kukataa ubaya. Baba, naomba neema yako juu ya malango yetu, naomba neema yako juu ya waume, naomba neema yako juu ya wanawake, naomba neema yako juu ya vijana, naomba neema yako juu ya watoto, naomba neema yako Baba ikatufunike, ikatufundishe kukataa ubaya siku ya leo, ikatufundishe kukataa ubaya katika jina la Yesu. Baba, hiyo neema yako itufundishe kukataa ubaya katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova mfalme mkuu, Baba wa rehema, Mungu wetu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, unayetenda, unayeokoa, unayeponya, unayeuisha, ninakusihi Baba siku ya leo uwe nasi e Bwana, uwe nasi e Bwana. Rehema na fadhili zako umesema ni mpya kila siku asubuhi. Baba Mungu mtakatifu, uwe nasi, utusaidie, uwe nasi kila siku, uwe nasi tena Bwana, utuongoze, utuepushe na mabaya, utuepushe na hatari zote katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako Kristo, ninaomba fadhili zako Baba, ukatuongoze Baba, ukatuongoze Baba, ukatushindie vita na hatari zote katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako kwenye Wafalme wa Samueli wa pili ile sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Baba, katika jina la Yesu, kuna watu waliochaguliwa 120 wanaoondoka e Bwana kutufatia. Baba, katika jina la Yesu, kila watu walioinuliwa na kuzimu kufanya vita kwenye maisha yetu, kupambana na sisi e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, popote ambapo e Bwana kuna watu walioinuliwa kufanya vita na sisi, kufuatia maisha yetu, kufuatia ndoa zetu, kufuatia kazi zetu, kufuatia biashara zetu, kufuatia utumishi wetu, kufuatia elimu za watoto, kufuatia e Baba familia zetu na uchumi wetu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, hao walioinuliwa, hao waliochaguliwa, waliosimama kwenye malango yetu, waliosimama kwenye biashara, waliosimama kwenye ndoa, kwa damu ya mwana kondoo, hao walioinuliwa Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo mfalme, Mungu mwaminifu mtakatifu, katika jina la Yesu, hao walioinuliwa kupambana na sisi, Mungu nawaleta kwako, wewe ukawe mtesi kwa watutesa, wewe ukapigane hiyo vita Baba, katika jina la Yesu. Hao wanaofuatilia watoto wetu, wanaofuatilia ndoa zetu, wanaofuatilia biashara zetu, Baba nakutakasia hiyo vita, ingilia kati ya Bwana. Tazama machozi yaliyo kwenye ndoa, tazama huyo anakosa amani kazini, tazama hiyo biashara imeharibika, tazama e Bwana mtoto hawezi kusoma, ni kwa sababu kuna walioinuka, hao wanaotufuatilia.
Katika jina la Yesu. Mungu ninakusihi mfalme amani. Baba, katika jina la Yesu, asema wakamfuatia Daudi usiku huu. Baba, katika jina la Yesu, kila walioinuka kwenda kwa waganga usiku kufuatilia maisha yetu, kuroga biashara zetu, kuroga ndoa zetu, kuroga mitumishi wetu, kuroga biashara zetu, kuroga ndoa zetu, Baba, katika jina la Yesu, tunakwenda kwenye madhabahu zao, tunabomoa hizo madhabahu, tunaangusha hizo madhabahu zao, tunapindua na meza zao. Baba, umesema nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki yake, huyo ndiye nitakayempa. Baba, katika jina la Yesu, wote wanapinduliwa, madhabahu zinabomolewa, ibada zao zinatenguliwa, sadaka zao zinaharibiwa, ibada zao zinabomolewa. Tunaangusha madhabahu zao, ninabomoa madhabahu zao, ibada zao zinaziharibu, sadaka walizozitoa naziharibu kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ninatengua manuizo yao, ninaharibu vikao vyao, mashauri yao yanaharibiwa. Waliotukalia vikao usiku ninawasambaratisha, ninawavuruga wao kwa wao. Baba, kila walichokifanya kikageuka juu ya vichwa vyao. Baba, katika jina la Yesu, ila walichokikusudia kikageuka juu ya vichwa vyao, yakawarudie wao kwa wao, yakawakute wao wenyewe, yakawapate wao wenyewe, katika jina la Yesu. Yawarudie wao, hao wanaotuwinda, hao wanaotufuatilia, wanaotafuta kuua ndoa zetu, wanaotafuta kuharibu biashara, wanaotafuta tufukuzwe kazi, wanaotafuta watoto wetu waharibikiwe, wanaotafuta huduma zetu zife. Baba, katika jina la Yesu tunawaleta mikononi mwako. Mungu, ninakusihi mfalme, ingilia kati Roho Mtakatifu, ingilia kati jemedare, ingilia kati utusaidie, ingilia kati utuokoe, ingilia kati utupiganie, ingilia kati Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, uingilie kati e Bwana, utuokoe zidi yao hao watu walioinuliwa, haijalishi idadi yao, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ukatuokoe, tuokoe kwenye mikono yao katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila mashambulizi anasema nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Baba, katika jina la Yesu, kila shambulio lote kwenye ulimwengu wa roho, kila shambulio lote kwenye ulimwengu wa roho, hilo shambulio lililotengenezwa, hilo shambulio, wote wanashambulia kazi zetu, wanashambulia biashara, wanashambulia afya zetu, wanashambulia ndoa zetu, wanashambulia biashara, wanashambulia elimu, wanashambulia utumishi, wanatushambulia kwenye ulimwengu wa roho. Na pambana na hizo roho. Malaika wa Bwana ingilia kati hao wanaotushambulia, kila aina ya shambulizi lililoachiliwa kwenye familia, lililoachiliwa kwenye afya, wanashambulia biashara, wanashambulia utumishi, wameshambulia ndoa zetu. Malaika wa Bwana ingilia kati, malaika wa Bwana pigana, malaika wa Bwana shambulia, malaika wa Bwana piga, malaika wa Bwana pita, piga fia karibu, piga fia karibu, piga fia karibu. Mandama sakataya, rebobo shakataya, remakazakadaba, rima makoria masaya, rapa koroboshata, oria mashaka dorabasia. Wapigwe wakungutwe hao waliotuinukia, hao wanaotushambulia. Wapigwe kabisa, wapigwe kabisa katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kila madhara niliyoyapata kwa sababu ya kuchoka, huo uchovu wa kipepo ulioachiliwa ndani yangu, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia fikra zangu, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, kila aina ya uchovu ambao kuzimu inasubiri ili kuniharibu, ili kunishambulia, ili kushambulia maisha yetu, ili kushambulia kazi zetu, huo uchovu wa kipepo na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na pangua huo uchovu, na pangua huo uchovu wa kipepo na roho zilizotumwa ili kutuchosha, ili kutuchosha. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ukaitie nguvu mikono yetu, ukaitie nguvu mikono yetu. Anasema na mikono yake imekuwa dhaifu. Baba, tia nguvu mikono yetu na utie magoti nguvu ili tuweze kupiga magoti kuomba. Mikono yetu isichoke e Bwana, mikono yetu isichoke e Bwana, mikono yetu isichoke e Bwana, katika jina la Yesu. Mikono yetu isichoke katika jina la Yesu. Napangua kila roho ya hofu, kila roho ya hofu iliyoachiliwa juu yangu, kila roho ya hofu iliyoachiliwa juu yangu Baba, kila roho ya hofu iliyoachiliwa, hiyo hofu iliyoachiliwa juu ya mama huyo, hiyo hofu iliyoachiliwa kwenye hiyo kazi, iliyoachiliwa juu ya biashara, hiyo hofu iliyoachiliwa Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na pangua hiyo roho ya hofu, na pangua hiyo roho ya hofu, na pangua hiyo roho ya hofu, na pangua hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya hofu naipangua, hiyo roho ya hofu naipangua, hiyo roho ya hofu naipangua, napiga hiyo roho ya hofu, napiga hiyo roho ya hofu, napiga hiyo roho ya hofu kwa damu ya mwana kondoo, napiga hiyo roho ya hofu, naharibu hiyo roho ya hofu, natengua hiyo roho ya hofu. Hofu ni dhambi, toka niachie, toka achia yule mama, toka achia yule kijana, toka achia yule baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaipinga hiyo hofu, tunaipinga hiyo hofu, tunaipinga hiyo hofu katika jina la Yesu. Hiyo hofu inaipinga, hiyo hofu naiondoa, hiyo hofu naiharibu, hiyo hofu naiharibu kwa damu ya Yesu. Hiyo hofu naiharibu, hiyo hofu naitengua, hiyo hofu naiharibu, hiyo hofu naiondoa katika jina la Yesu. Napiga hiyo roho ya hofu, napiga hiyo roho ya hofu, naiharibu hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya hofu inaharibiwa, hiyo roho ya hofu inaharibiwa, hiyo roho ya hofu inatenguliwa, hiyo roho ya hofu inashambuliwa, hiyo roho ya hofu inaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila hofu inatenguliwa, inatuachia saa hii, inatuachia hiyo hofu, inatuachia hiyo hofu, hiyo hofu inatuachia, hiyo hofu inatuachia. Tunavuka kwa jina la Yesu, tunavuka kwa damu ya Yesu, tunavuka kwa damu ya Yesu, tunavuka kabisa, tunatoka mahali hapo, tunatoka kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele, katika jina la Yesu. Raba shaka raba koria, rema shanda raba kori, rika raba saka, rapa shanda raba kori, riko korobosaka, reba shakata, inda rama korobosaka, rapa shanda raba koria, rapa koria manda. Baba, katika jina la Yesu, kila watu waliokuwepo kwenye maisha yetu, walioondolewa na kuzimu, waliopeperushwa na kuzimu, tunawafata kwenye ulimwengu wa roho, tunawafata kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao Bwana waliondolewa kwa sababu ya ile madhara ambayo yaliletwa na kuzimu kwenye maisha ya kwetu, Baba, kwa damu ya Yesu tunawarudisha kwa jina la Yesu. Tunawarudisha wale watu wetu walioondolewa, waliotukimbia, wanarudishwa, wanarudishwa, waliokuwa wamebeba hatima kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya utumishi wetu, juu ya kazi zetu, juu ya masomo yetu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba, wanarudishwa katika jina la Yesu Kristo. Wanarudishwa wote, wanarudishwa wote, wanarudishwa wote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu. Rabashamakadabasa rebobosikirimando rapa koriamanda ribosakarabakorie, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, ninakushukuru. Sante kwa fadhili zako, sante kwa sababu wewe ni mwema. Baba, tunalibariki jina lako. Sante kwa sababu umesikia kuomba kwetu. Sante kwa sababu unaenda kutupigania dhidi ya vita yote iliyoinuka kwenye ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu, hizo falme zinapigwa, wenye mamlaka wanashushwa, wakuu wa giza wanapigwa, mapepo mabaya yanashambuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi Bwana, uwe nasi siku ya leo. Tunaombea wanaosafiri mahali mahali, walinde, watunze, wapiganie, washindie, wape amani yako Kristo, katika jina la Yesu. Kawe dereva wao na kuwafikisha salama. Naombea wagonjwa mahospitalini, Baba, wasamee na kuwaponya, wahurumie e Bwana, maana imeandikwa, akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, auokoa uhai wako na kaburi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu, Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, akusie Bwana, wewe ni Mungu uzalishaye. Watetee mama wajawazito wakajifungue salama. Damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake, damu ya Yesu kwenye kule leba, kwenye wodi ya watoto. Baba, wasaidie watu wako, wahurumie na kuwaponya. Linda watoto wetu mashuleni, wasaidie na walimu wao. Damu ya Yesu itakase vyakula na kuponya maji yao, watunze, wakinge na mabaya. Kila maroho yanayomwagwa kuharibu hatima tunayapinga kwa jina la Yesu. Mungu, ninakusihi mfalme amani, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ukajidhihirishe na kujifunua, tukakuone Mungu wa pekee na wa kweli, wewe unayeponya na kuokoa, unayetenda ishara na maajabu duniani na mbinguni. Peke yako ni mtakatifu, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mitaa tunakoishi, wakatujalia amani. Linda taifa letu la Tanzania, neema ya wokovu ikatufunike. Achilia hekima kwa viongozi wetu, wape maarifa wajue ya wapasayo. Denza kanisa lako e Bwana, ili hekima iliyo namna nyingi ijulikane e Bwana.
Julikane kwa falme kupitia kanisa. Baba, achilia neema yako, kanisa lisiwe kama pango la wanyang'anyi, bali tusimame kulitimiza kusudi lako. Wape ujasiri watumishi wako Baba, wanene neno lako kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa fadhili zako Kristo, maana peke yako wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Ninakubariki na kukutukuza, maana hakuna mwingine awezaye kufanya zaidi yako Kristo. Tunaibariki siku yetu tukikusia amani yako Mungu ipitayo amani ya kibinadamu, ikatuhifadhi tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Tunajitenga na kila mashambulizi na visasi vya adui siku ya leo. Baba, ukatuangazie nuru ya uso wako. Tunakataa miguu ya habari mbaya. Umesema mabaya hayatatupata sisi, watauni haitatukaribia, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ukatuepushe nayo, neema yako Mungu ikatufunike, tukiachilia kibali chako Baba, tujalie biashara zetu kuuzika vizuri, kibali chako kazini, amani yako kwenye familia zetu, kibali kwenye utumishi wetu. Baba mtakatifu, tukuzalie matunda, watu wengi wakakujie katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako Kristo. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Baba, naomba na kuamini ya kwamba umefanya na hakuna Mungu awezaye kufanya zaidi yako Kristo. Liinuliwe na kutukuzwa mno jina lako katika jina la Yesu Mwokozi. Baba, nimeomba na naamini ya kwamba umefanya na jina lako limetukuka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza, ninakutakia siku njema yenye baraka. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Lakini nikusihi sana mtu wa Mungu, usiache kushare, kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine ili tuweze kutumika pamoja. Usiache kuachilia sadaka yako, namba zetu ziko hapo kwenye screen zinakuwa zinaonekana. Unaweza kuachilia sadaka yako, unaweza kutuma, kupiga simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Na Mungu wa mbinguni awabariki na awatendee mema. Siku yenu imebarikiwa. Amen.